Mwa Bwana, twendeni sote nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twende, twende, twendeni nyumbani mwa Bwana, twende, twende, twendeni nyumbani mwa Bwana. Twendeni sote nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni sote nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twende, twende, twendeni nyumbani mwa Bwana, twende, twende, twendeni nyumbani mwa Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo tunasherehekea Dominika ya 19 na Kristo anatualika tuweze kuwa watu wenye imani thabiti. Na ishara ya kuwa na imani thabiti kwanza ni kuwa na matumaini kwake, kuwa tayari na kuwahudumia wenzetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. E Bwana tuhurumie. Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie.
Utukufu kwa Mungu mbinguni. Na amani duniani kote kwao aliowaridhia.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tunaoahidiwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Taa ya kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Neno lako ni taa ya kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa. Kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Neno lako ni taa ya kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa. Neno lako ni taa ya kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Neno lako ni taa ya kuniangazia, neno lako ni taa inayoniongoza. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa. Taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, niendapo popote ninaangaziwa.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Usiku ule ulijulishwa kabla ya kwa baba zetu, ili kwa kuzielewa yakini ahadi walizoziamini wapate kujituliza moyo. Watu wako walitazamia wokovu wa wenye haki, pia uharibifu wa maadui. Kwani kwa njia ile uliyoadhibu maadui, ulitukuzwa kwa kutuita kwako. Kwani watoto watakatifu walitoa dhabibu za neema sirini, wakajiwekea kwa njia moja sheria ya kimungu, kwamba watashiriki kwa pamoja mema yale yale na hatari zile zile, kwa kuimba mara nyimbo takatifu za baba zetu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikisana. Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. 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 Shangilieni Bwana, enyi wenye haki, kusifu kuna wafaa watu wanyofu. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wake, kabila lilochagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Macho ya Bwana yawaelekea wale wamchao, wale wanaomtumainia wema wake, ili asiopoe roho zao katika kifo, na wakati wa njaa awalishe. Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zako zikae nasi, E Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana
Somo katika barua ya Waibrania. Ndugu zangu, imani ni kuwa na uthabiti katika vitu tunavyotumainia na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kwa sababu ya imani hiyo, wazee walishuhudia. Kwa njia ya imani, Abrahamu alitii alipoitwa ahamie nchi ambayo Angepewa kuwa mali yake. Alihama bila kujua anakokwenda. Kwa njia ya imani alikaa katika nchi ya ahadi kama katika nchi ya kigeni, akikaa hemani pamoja na Isaka na Yakobo, warithi wenzake wa ahadi ile ile. Kwa maana aliutazamia mji wenye misingi imara, ambao Mungu aliuazimia na kuujenga. Kwa njia ya imani alipewa nguvu za kuzaa, licha ya kuwa alishazidi umri. Na Sara mwenyewe alikuwa tasa, kwani alijua kwamba yeye aliyefanya ahadi alikuwa mwaminifu. Hivyo mtu mmoja katika hali ya kufifia akawa baba wa wengi, idadi yao kama nyota za uwinguni na kama chembe za mchanga ya pwani zisizohesabika. Neno la Bwana. Shangilio.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kesheni muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoidhania.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu amependa kuwapa ufalme. Uzeni mali yenu, mkawape wenye shida msaada. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, hazina isiyotindika mbinguni, isiyokaribia mwizi wala nondo kuiharibu. Kwa maana penye hazina yenu ndipo palipo na mioyo yenu. Viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Heri watumishi ambao Bwana anawakuta wanakesha wakati wa kufika kwake. Amin nawaambieni, atajiweka tayari kuandalia, atawakalisha mezani, awajie na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu, Na kuwakuta hivi, heri watumishi hao. Lakini fahamuni haya, kama mwenye nyumba angejua saa ya kuja mwizi, hangekubali nyumba yake ivunjwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa mwana wa mtu anakuja saa msiyodhania. Petro akasema, Bwana, mfano huo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akajibu, mtumishi gani wa nyumba basi ni mwaminifu na tena mwenye busara, hata Bwana amweke juu ya watumishi wake wote, awape posho wakati wake? Mwenye heri mtumishi ambaye bwana wake anakuja anamkuta katika kazi hiyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya mali yake yote. Lakini kama mtumishi yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga watumishi na wajakazi, akila na kunywa na kulewa, bwana wa mtumishi huyo atakuja siku asipotazamia na saa asiyoijua, akamkata vipande viwili na kumpa fungu lake pamoja na watu wasio waaminifu. Tena mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake, lakini hayashughulikii wala kuyatimiza, atapigwa sana. Lakini afanyaye yastahiliyo adhabu bila kuelewa atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Injili ya Bwana.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala tumejumuika hapa tena tuweze kulishwa neno lake Mwenyezi Mungu na vile vile yaweze kutulisha kwa Ekaristia ili tuweze kusimikwa neema zake Mwenyezi Mungu na kuimarishwa katika imani yetu. Na kama vile nilisema katika utangulizi wa ibada hii ya misa, masomo yetu yanatuelekeza kuwa watu wenye imani thabiti. Na imani ni nini? Katika waraka kwa Waebrania tumeelezewa imani ni nini. Mwandishi amesema kwamba imani ni kuwa na uthabiti katika vitu tunavyovitumainia na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo mengi sana ambayo hatuyaoni. Kuna mengi sana ambayo hatuyafahamu. Kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ametuahidia. Na basi tualikwa kuwa na matumaini ya kwamba hayo yote Mwenyezi Mungu atayatimiza kwa wema wake. Na tumepewa mifano ya watu ambao walikuwa na imani ya kwamba hata kama hawakuyaona wakati ule yale Mwenyezi Mungu aliwaahidia, hawakupoteza matumaini kamwe. Tumesikia kuhusu Ibrahimu na tunamfahamu vizuri sana Alipoitwa ahamie nchi ambayo angepewa kuwa mali yake, hakusita kamwe. Yeye aliondoka kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Alijua kwamba yale Mwenyezi Mungu amemwahidi kwa kweli atayatimiza. Tukasikia vile vile alikuwa pamoja na Isaka na Yakobo, wote walipewa hiyo ahadi na kumwamini Mwenyezi Mungu. Pia tunafahamu mambo ya Sarai ambaye alikuwa mke wake Ibrahimu. Alikuwa mkongwe sana, alikuwa tasa, lakini wakati Ibrahimu na Sara waliambiwa kwamba watapata mtoto, hata Sarai alimwamini Mungu na kuwa Sara baadaye. Hao tunaonyeshwa kwamba walimtegemea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Vile vile katika somo la kwanza tumesikia wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri, wakati waliambiwa kwamba waweze kujiweka tayari kuondoka mpaka nchi ambao Mwenyezi Mungu baba yao atawapa. Vile vile hawakusita, walimtegemea Mwenyezi Mungu hata wakijua ilikuwa kujiweka katika hatari kwa sababu ya Wamisri. Walimwamini Mwenyezi Mungu na kutegemea nguvu zake. Sisi tunasafiri katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba ataweza kutupa urithi, urithi wa milele. Na tunaposafiri katika ulimwengu huu, mara kwa mara kuna giza, kuna changamoto, lakini tualikwa hata nyakati zile na wakati ule pengine tunaona kwamba maisha yanakuwa magumu, tualikwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa watu wenye imani thabiti. Baba Mtakatifu aliyeaga mwaka huu, Baba Mtakatifu Francisco alikuwa ameanza huu mwaka kama mwaka wa matumaini, na tulipewa huu kama mwaka wa matumaini ili tuweze kutafakari kwa undani sana na kuhuishwa katika maisha yetu, ili katika yale maisha tunayoyaishi hapa duniani tusijitegemee sisi wenyewe, lakini tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na ndipo kila mara tunaalikwa tuweze kuwa watu wenye matumaini, watu wenye imani thabiti. Na hayo yatawezekana kivipi? Ama itakuwaje ili tuweze kuwa watu wenye matumaini na imani thabiti? Injili ya leo imetupa mambo manne ambayo tunapaswa kuyatafakari, ambayo yatatuelekeza njia ya kuwa na imani thabiti na matumaini katika maisha yetu. Jambo la kwanza tumesikia kwamba ni mwaliko wa kumtumainia Mwenyezi Mungu nyakati zote za maisha yetu. Trusting in the providence of God. Tumeanza kwa kusoma kwamba msiogope enyi kundi dogo. Kristo anawaita wafuasi wake kundi dogo kwa sababu limezingirwa na hatari nyingi sana na mambo mengi sana ambayo yanaonyeshwa kuwa ni kama ingewaangamiza hawa wafuasi wake. Lakini Kristo anawaambia kwamba wamtegemee yeye mwenyewe. Anasema, uzeni mali yenu mkawape wenye shida msaada. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, hazina isiyotidikiwa mbinguni, asiyokaribia mwizi wala nondo kuiharibu. Kwa maana penye hazina yenu ndipo palipo na mioyo yenu. Na Jumapili tulielezewa kwa undani kuhusu tena kumtegemea Mwenyezi Mungu, wala sio kujitegemea sisi wenyewe, nguvu zetu, mali yetu, hata vile vile pengine hata mamlaka ambayo tunayo.
Tulionyeshwa jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hata leo vile vile anaendeleza hayo maudhui kuweza kumtegemea katika maisha yetu. Mara kwa mara tunategemea yale ambayo ametujalia, pengine mali yetu, pengine mamlaka yetu, ofisi zetu, wanadamu tunawategemea katika ulimwengu huu. Kristo anatuambia kwamba jifanyieni mifuko isiyochakaa, hazina isiyotidikiwa mbinguni. Na hiyo ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Tunataabika kwa mambo mengi sana katika ulimwengu huu, lakini yaliyo muhimu zaidi ni uelewano wetu naye Mwenyezi Mungu, komunio yetu naye Mwenyezi Mungu, na vile vile wale ambao tunaishi pamoja nao. Maneno ya Dalai Lama yananifurahisha sana. Wakati aliulizwa ni mambo gani ambayo yanamtatiza sana anapoyatazama maisha ya mwanadamu, alisema hivi: the human person sacrifices even his health to get rich or to be wealthy. And when he is wealthy, he utilizes the same wealth for his own health. Then akasema, we are anxious of many things, even anxious about the future, that even when we die or when we are almost passing from this world, we realize we were more concerned about the future that we didn't live, and therefore that became a total waste of our life in this world. Mwenyezi Mungu ametubariki kwa njia nyingi, lakini anatuelezea kwamba yale ambayo ametubariki nayo katika maisha ya hapa ulimwenguni tuyatumie, tuweze kuwa na komunio naye Mwenyezi Mungu na wale ambao tunaishi pamoja naye. Na ndio natuelezea kwamba tafuteni yale ambayo mwisho wake sio kuondoka katika ulimwengu huu, lakini ni yale maadili mema, ni yale ambayo ametuonyesha kwamba yana umuhimu katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba anakuwa tajiri si kwa mambo ya kidunia, lakini anatajirika kwa mambo ya kimungu. Jambo la pili, Kristo anatualika ili tuweze kuwa tayari, tuweze kukesha. Mtu mwenye imani yuko tayari kumpokea Kristo na vile vile yuko tayari kukesha. Anasema hivi: viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomgoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Haya maneno ya kuweka viuno vyenu vikiwa na ukanda inatukumbusha wana wa Israeli walivyokuwa Misri. Walijivika viuno kutia mkada, wakawa wamegojea tu neno likisemwa kwamba waondoke, waweze kuondoka mara moja. Nasi tukiwa hapa ulimwenguni tunaalikwa kuweza kujitayarisha kila mara. Na tunajitayarisha kwa njia gani? Tunajitayarisha kwanza kwa kutambua mambo yaliyo na maana zaidi katika maisha yetu na kuishi mapenzi yake Yesu Kristo, sio kutimiza mapenzi yetu hapa ulimwenguni, lakini ni kuyatimiza mapenzi yake Yesu Kristo kila mara. Haya tena kuna maneno ilisemwa na Evelyn Leader, akasema kwamba mwanadamu anaposafiri hapa duniani kuna hatua tatu ambazo anazipiga katika hatua ya kuwa na imani ama kuimarika katika maisha yake ya imani. Na akasema kwanza ni kujitambua sisi wenyewe, awakening oneself so that we may realize what is important in life. Reawakening and even awakening ourselves. And awakening ourselves is actually to be ready To be prepared to receive our Lord Jesus Christ when he comes back. Baada ya kujitambua sisi wenyewe, hatua ya pili ni kujitakasa, purifying oneself. Tunajitakasa ili tuweze kumpa nafasi Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na vile vile kuunganisha maisha yetu na yale ya Kristo. That is what he says. The second step is actually purifying oneself. Na unatambua kwamba Mama Kanisa ametupa nafasi, ametuneemesha, ametupa hatua nyingi sana ambazo tunazipiga hata katika maisha ya kisakramenti ili tuweze kujitakasa sisi wenyewe na kuwa waadilifu. Hatua ya tatu ni kuangazwa naye Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, illuminating oneself. Na yale ambayo yanatuangaza ni Roho Mtakatifu ambaye anatujulisha yale ambayo haitakuwa na mwisho katika maisha yetu na kuweza kutuneemesha ili tuweze kuyaishi hata tungali hapa duniani, na mwishowe tuweze kuambatana naye Yesu Kristo katika uzima wa milele. Kwa hivyo basi tunasikia kwamba jambo la pili la kuishi katika imani na matumaini ni kukesha, ni kuwa tayari kumpokea Yesu Kristo anaporudi. Jambo la tatu ni kuwa mawakili waaminifu. Kuwa mawakili waaminifu ni kuwa na uangalifu, ni kuwa wasimamizi wema kwa yale Mwenyezi Mungu ametujalia tunapotembea hapa ulimwenguni. Petro tunasikia akipewa huu mfano naye Yesu Kristo baada ya kuuliza Yesu Kristo kama haya maneno anawapa ni ya wengine ama pia ni yao. Petro akasema, Bwana, mfano huu unaotuambia sisi tu ni wetu tu au ni wa watu wote pia? Kristo anamjibu, ni mtumishi gani wa nyumba basi ni mwaminifu tena mwenye busara, hata Bwana amweke juu ya watumishi wake wote, awape posho wakati wake? Mwenye heri mtumishi ambaye bwana wake anapokuja anamkuta katika kazi hiyo. Sisi wote Mwenyezi Mungu ametupa nafasi za kuwajibika katika maisha yetu. Kuna wale ambao wamealikwa kuwa wazazi, wengi wetu ni wazazi. Kuna wale ambao wamealikwa waweze kuwa katika hali yao ya utawa wa kike na wa kiume. Kuna wengine kama sisi tumealikwa kuwa mapadri. Tunaulizwa, je, sisi tu watumishi waaminifu na wa mawakili waaminifu wake Yesu Kristo au la? Kristo kama angekuja wakati huu na kukuuliza, je, kama mzazi umeajibika katika kazi yako au la? Kama mtawa wa kike na wa kiume, Yesu Kristo angekuuliza, kwa kweli umeajibika au la? Utajibu namna gani? Utakuwa kama huyo mtumishi mwema ambaye Bwana anampata akiwalisha posho wale ambao walioachia au la? Hata mahala tunafanya kazi, tunafanya kazi kivipi? Nilikuwa nawaambia watu wa misa ya asubuhi, I think ilikuwa Tuesday ama Wednesday, sisi wote tuliona yale mambo yalitolewa na EACC, na tuliona vile watu sasa wamekuwa wakitoa hongo kwa mambo hata karibu yote, na tunaona kwamba kila mtu anatoa hongo ili aweze kupata usaidizi hata yale ambao ni haki yake katika taifa hili letu la Kenya. Na tukajiuliza, je, tunaelekea wapi kama taifa letu la Kenya? Pengine wale ambao wanafanya hivyo wameketi hapa katika kanisa hili. Pengine ni mimi na wewe. Umewekwa uwe mtumishi mwadilifu, uweze kuwahudumia wale wengine katika hiyo ofisi, lakini huwezi kufanya hivyo Mpaka upewe hongo ili ufanye kazi ambayo unapaswa kuifanya. Ni mtumishi yupi mwaminifu, mwenye busara? Ni yule Mwenyezi Mungu amempa nafasi, na huyo mtu amekuwa mtumishi mwaminifu, wakili mwaminifu, msimamizi bora, mwenye uangalifu kwa watu wake aliowaachia. Changamoto ni kwako na kwangu. Tunawahudumia watu kivipi? Hauwezi kusema wewe ni mtu mwenye imani thabiti ikiwa kweli hauwahudumii ndugu zako kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Jambo la nne na la mwisho, tumesikia tena kwamba Mwenyezi Mungu ametujulisha mengi ili tuweze kuyatimiza katika maisha yetu. Ametuneemesha katika maisha yetu kwa kutupa elimu ya undani sana ili tuweze kuyatambua yaliyo mema, na akatuneemesha vile vile ili tuweze kuyatimiza yaliyo mema. But the question is, are we accountable or not? Are we accountable to him or not? Injili ya leo imemalizia kwa kusema kwamba kuna wale ambao Yesu Kristo amewapa ujuzi, amewapa elimu, amewajulisha mengi. Kuna wale ambao wameyashika, na anasema kwamba kwa hao ambao ni waaminifu, hao ambao amewafundisha wakayashika na wakayatimiza kwa uaminifu, hao watumishi ataweza kuwapongeza na kuwakirimia yaliyo mema katika maisha yao. Lakini kwa wale ambao wanaufahamu lakini hawakutimiza yale, basi tumesikia kwamba wataadhibiwa hata zaidi, kwa sababu walijua na wasitimize hayo. Na pengine kwetu wa Kristo, hata mambo yakitendeka maovu ama yakifanyika maovu, tukiyafanya tutaadhibiwa zaidi, kwa sababu kila mara Mwenyezi Mungu anatufahamisha yaliyo mema. Wale watu ambao tumeketi hapa tuna nafasi kila mara ya kuhudhuria ibada takatifu ya misa, tunajua zaidi, tuna ufahamu wa juu zaidi. Na hivyo basi kama hatutatimiza hayo katika maisha yetu, basi adhabu iko kubwa sana katika maisha yetu. Lakini kwa wale ambao hawajui lakini wakatenda yaliyo maovu, tumesikia hawatapigwa sana kwa sababu hawakufahamu. Lakini sisi ambao tunafahamu tunaalikwa tuweze kuyatimiza katika maisha yetu. Ndugu wapenzi, mwaliko wake Yesu Kristo asubuhi ya leo ni kila mmoja wetu aweze kuwa mwadilifu katika kazi yake, aweze kumtegemea ama kumtumaini Mwenyezi Mungu nyakati zote, na vile vile aweze kuwa na imani thabiti. Hiyo imani thabiti lazima ionekane kwa maisha yetu, lazima ionekane kwa matendo yetu, lazima ieleweke vile vile kwa maneno yetu. Ndugu wapenzi, maisha yetu na iwe mwanga kama vile tumesikia, iwe mwanga kwa wale wengine, ili wanapokutazama wewe na wanaponitazama mimi, tuweze kuwaelekeza kwake Yesu Kristo, na sisi wote baada ya safari yetu hapa duniani tuweze kuwa na urithi wa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame tukiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ugamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Mungu wetu ni Mungu anayeokoa na aliye mwaminifu daima kwa ahadi ya wokovu. Tunaitwa kukesha ili tuwe tayari kukaribisha zawadi ya neema na upendo wake. Kwa imani tuwe waadilifu na tuweke maombi yetu yote mbele yake tukisema, Bwana tuokoe. Bwana tuokoe.
Sala kwa ajili ya kanisa. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya kanisa takatifu lako kote ulimwenguni. Liongoze kwa Roho Mtakatifu ili iendelee kuwa taa ya imani na tumaini kwa walimwengu wote. Tunaombea viongozi wa kanisa wawe wachungaji wa kweli na waaminifu kwa mfano wa Kristo. Wajalie hekima, uvumilivu na uaminifu katika kuiongoza kanisa lake. E Bwana, twakuomba.
Bwana tuokoe.
Sala kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba uijalie nchi yetu ya Kenya amani ya kweli, mshikamano wa kitaifa na maendeleo yenye haki kwa wote. Uwaongoze viongozi wetu kutenda kwa haki, ukweli na kwa moyo wa huduma. E Bwana, twakuomba.
Bwana tuokoe.
Sala kwa ajili ya familia zetu. Tumwombee Bwana azitie nguvu familia zetu ili ziwe pahala pa upendo kwa ukweli, msamaha na malezi bora ya kiimani. Atujalie familia zenye umoja na mashikamano katika changamoto za maisha. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana tuokoe.
Sala kwa ajili ya vijana. Tumwombe Mungu awape vijana wetu wote moyo wa hekima, ulinzi dhidi ya majaribu na fursa za kujifunza na kukua katika maadili na imani wakati huu wa likizo. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana tuokoe.
Sala kwa ajili ya wote wanaopitia changamoto mbalimbali za maisha. Tumuombe Bwana wafariji wote wagonjwa, awafariji wagonjwa, awainue walio katika huzuni, awatie moyo wasio na ajira, na awape matumaini wale waliovunjika moyo. E Bwana, twakuomba.
Bwana tuokoe. Baba wa uzima, sisi ni wanao na tunagojea kwa matumaini ujio wa mwanao katika utukufu, tupate kuingia pamoja naye katika sherehe ya harusi.
Sikia sala zetu na ufanye mioyo yetu kukesha kikamilifu ili tuwe tayari kumlaki ajapo, anayeishi na kutawala milele na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Apokee sadaka mikononi mwako, sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa lake lote. E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, na kwa uwezo wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochaka, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele. Na kwa kupaa huko kwako, e Mungu Baba, aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa, tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, Takatifu Bwana Mungu, takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele yao, mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo, na askofu wetu Filipo, askofu msaidizi wake Daudi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
mpeane amani.
Amani Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ile damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Uje kwangu Yesu nakuomba, kwani wewe urafiki mkuu. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri.
Umtukuze Bwana, ee Yerusalemu, anakushibisha kwa unono wa ngano. Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi tusikilize matangazo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, Dominika ya 19 mwaka tarehe 10 mwezi wa 8. Karibuni katika matangazo. Leo bado tunapokea na kubariki mavuno. Shukrani. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutumia njia ya M-Pesa, paybill ya parokia ambayo ni 527500, account weka Harvest. Tuna furaha kuwatangazia kwamba hivi karibuni parokia yetu itazindua kampeni maalum ya kuchangisha fedha ili kujenga ukumbi wa kisasa. Hii itafanywa kupitia njia mbalimbali ikiwemo maandalizi ya michezo wa golf, chakula cha jioni cha kuchangisha pesa, uuzaji wa bidhaa za parokia na uzinduzi wa kitabu cha dhahabu Golden Book. Ili kuwaenzi wale ambao usaidizi wao na ukarimu utasaidia kutimiza maono haya, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu ya wapendwa wao walioaga dunia. Tunakualika kwa moyo mkunjufu wewe, familia yako na vikundi vya kanisa kuanza kufikiria jinsi unavyoweza kushiriki na kuunga mkono kazi hii adhimu. Vijana wetu wameandaa tamasha ya Basilica Got Talent leo kuanzia saa 6 mchana kwenye ukumbi mkuu. Tukio hili limeandaliwa ili kukuza talanta ambazo Mungu amewapatia vijana wetu. Tikiti zipo nje ya kanisa. Sote tunakaribishwa kuhudhuria tukio hili la kusisimua. Watoto wetu wa MYM ambao wako kwenye likizo ya August wameandaa shughuli ya kunadhifisha mazingira ili kufanikisha mpango wao. Wanatuomba tuwaunge mkono kupitia mchango wa fedha nje ya kanisa. Kikundi chochote cha Youth Evangelization Service, Yes Family, wana washukuru wote kwa mchango wenu Iliyofanikisha ziara yao ya hisani kwenye jela ya Naivasha Women Prison. Akina mama wetu wa Catholic Women Association CWA wanawaalika wanachama wao kuhudhuria mazoezi ya kwaya ya Dominika ya kati leo saa 8 hadi saa 10 jioni hapa Basilika wanapojiandaa kwa sherehe ya Mtakatifu Monica. Wiki hii tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Karana kesho saa 3, kumbukumbu ya Mtakatifu Massimiliano Maria Kolbe siku ya Alhamisi na sherehe ya kupalizwa mbinguni kwa Maria Bikira siku ya Ijumaa. Wanachama wa kikundi cha Alcoholics Anonymous, that is AA, hukutana kwenye ukumbi mdogo kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kwa maelezo zaidi tembelea ubao wetu wa matangazo. Kwa nia ya kuimarisha ushirikiano kwa pamoja katika misa, tunawaomba kuketi kwenye viti vya mbele wakati wa misa zenye waumini wachache. Viti vya nyuma vitafungwa kwa muda wa kutumia Viti vya nyuma vitafungwa kwa muda kutumia vizuia foleni, queue managers, na vitatolewa wakati wa misa zenye waumini wengi. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tangazo la ndoa. Mark Ekoine mwanawe Wycliffe Otambo na Evelyn Naliaka kutoka kanisa la ACK St James Amagoro na anayeishi Kitale ange.
Nataka ku urge Kenyans wajitokeze kwa wingi wa support Harambee Stars sababu sisi ndio host na Kenya tuna need the 12th man so that to support the boys wa perform vizuri in CHAN and